Atupashe mengi zaidi. Kwako Hassan.
Sana Lulu, ni taarifa ya kutoa ama kuatua moyo na kutia moyo kwa wawili hao ambao wameshikana mikono na kuweza kuwa ni wenye kutiana moyo wakati ambapo changamoto zinazidi kuwakumba za kiafya. Lakini mpenzi mtazamaji, tutoe nta masikioni na masuala ya kisheria. Tunaye wakili Shadrack Wamboi ndani ya studio ambaye atakuwa anatuchanganulia tu masuala ya dhulma za kijinsia na dhulma za kinyumbani, domestic violence, na pia vilevile kabisa dhulma za kijinsia ikijulikana kama gender based violence. Wengi ambao wanadhulumiwa hawajui waende vipi mahakamani, hawajui jinsi ambavyo wanafaa kuwa ni wenye kuripoti zile kesi, na labda pengine wakati mwingine kesi zenyewe zinakuwa zenye kusuluhishwa kinyumbani na kuwakosesha haki waliotendewa zahma pale nyumbani. Karibu sana Shadrack Wamboi, na utakuwa unatuchanganulia hilo. Labda tukianza tu ni kwamba kwanza kabisa dhulma za kijinsia ni nini? Manake wengi wanaona kwamba dhulma za kijinsia ni dhulma dhidi ya jinsia ya kike peke yake.
Naam.
Usahau kwamba pia vile vile kabisa jinsia ya kiume kuna wakati mwingine pia wanakumbana na dhulma za pale pale nyumbani, labda kwa njia moja au nyingine. Pia dhulma zinaibuka wakati ambapo kuna mzozo wa kiurithi ama mzozo wa kifamilia. Familia moja haisikizani na nyingine, watu wanakuwa ni wenye kuumizana na hawajui mkondo wa sheria utachukua mkondo wake vipi. Kwanza kabisa dhulma ya kijinsia ni nini?
Na dhulma ya kijinsia kwa kweli kuna ile dhana potovu ya kwamba unapotaja dhulma ya kijinsia unajaribu kumaanisha kwamba kuna yule mwanadada ama mwanamke ambaye anadhulumiwa na mwanamume. Lakini cha kweli ni kwamba dhulma za kijinsia zinahusu wanaume na wanawake. Kwa sababu unapata katika uhusiano ama mahusiano fulani mwanaume pia anaweza kuwa anakandamizwa. Na ndiposa iwapo kuna mwanaume anakandamizwa, ana haki pia jinsi tu mwanamke alivyokandamizwa ana haki kikatiba ama kisheria. Lakini cha msingi na cha maana zaidi ni kwamba ukizingatia kipengele cha 45 cha sheria ama cha katiba yetu ya Jamhuri ya Kenya, inapendekeza ya kwamba familia ni jambo ambalo ama familia ni kitu ambacho lazima sisi tuweke dhamana ya kubwa sana. Na ndiposa serikali iwapo ile pengine mahakama, iwapo idara ya polisi, iwapo idara pengine ile ya serikali ya executive ina jukumu ile katika katiba ili kuweza kulinda ile family. Kwa kimombo wanasema the basic and fundamental unit in the society which deserves protection by the government. Kwa hivyo kuzingatia yale, unapata kwamba kuna hatua nyingi sana ambazo zimewekwa na serikali ili kuweza kusaidia kukinga wanaume na wanawake dhidi ya dhuluma za kijinsia ama zile dhuluma za kifamilia. Naam.
Na labda kwa wengi ambao watakuwa wanauliza tu aende vipi katika kituo cha polisi ama aende vipi mahakamani moja kwa moja wakati ambapo amekumbana na dhulma za kijinsia ama za kinyumbani kivyovyote vile.
Naam. Kufikia mwaka wa 2015, 2015, tulipata wabunge wetu waliweza kupitisha sheria ya Protection Against Domestic Violence. Ile Protection Against Domestic Violence Act inajaribu kutuelezea kwa mapana na marefu njia ambayo iko pale mwafaka ama imewekwa pale na sheria ili inaweza kutumiwa na mtu ambaye anadhulumiwa haswa pengine sababu ya jinsia yake ama anapata dhuluma kwa kifamilia. Na ile sheria imejaribu kuzingatia, imejaribu kutuelezea kwa kina na marefu ya kwamba kuna ile dhulma ni nini haswa. Kuna ile mtu ambaye anajaribu kukufuatafuata baada ya wewe na yeye kuachana naye. Wale walikuwa wapenda nao ama bibi na bwana, baada ya kuachana unapata kuna ile stalking. Mtu anajaribu kukufuata kwa mitandao ya kijamii, anajaribu kukufuata nyumba ya kwako, anajaribu pengine unampata kila siku anajaribu kupitia pale nje ya nyumba yako. Ile ni ile stalking. Unapata kuna ile bado ile kuharibu mali, kumtusi mtu, kumghadhabisha mtu, kujaribu kuleta dhulma wakati mtu pengine ako na watoto wake pale, unajaribu kuleta yale matusi ama kejeli fulani akiwa pale na mtoto wake. Kwa hivyo sheria imejaribu kuelezea ile dhulma ni nini haswa, Na wale ambao wako na haki ya kutumia ile Protection Against Domestic Violence Act ni akina nani? Unapata si wapendanao peke yao ambao wamepewa haki na ile sheria. La, kuna wale watu katika familia, kuna ndugu na dada. Ndugu pengine anadhulumiwa na ndugu yake mwingine, ama dada anadhulumiwa na dada yake mwingine. Wale pia ile ni dhulma katika familia. Kwa hivyo mtu yule anapewa haki kuelekea mahakamani. Na unaelekea mahakamani namna vipi? Sheria inapendekeza ya kwamba kuna wakati ambapo unaweza kuwa na nguvu wewe mwenyewe uende katika kituo cha polisi uende kushtaki kosa lile ambalo umefanyiwa. Ama unapata ya kwamba kuna mtu, kumekuwa na matokeo mengi sana ama matukio mengi sana pale awali, mtu unapata amedhulumiwa kiasi kubwa mpaka akauawa. Kuna wakili tulimpoteza pale Makueni kwa sababu aliuawa na mpenzi wake. Kwa hivyo kufikia pale, iwapo tunapata umepata dhulma na pengine umeweza kuadmitiwa pale katika hospitalini na hauna uwezo wa kuenda pale polisi, je, utafanya nini? Kwa hivyo ikifikia pengine una ile nguvu ya kuelekea pale katika kituo cha polisi, polisi wameweza kupewa nguvu fulani, kupewa mafunzo fulani kupitia ulinzi ama pengine mwongozo wa Inspector Generali wa polisi ili waweze kuelewa sheria ile. Iwapo sasa utaenda pale kuripoti ya kwamba kuna dhuluma fulani ambayo umepokea, yule polisi ana jukumu katika sheria Protection Against Domestic Violence Act kuelekeza ya kwamba una haki ya kuelekea mahakamani uweze ukaandikisha taarifa yako kule kwa kupitia stakabadhi fulani. Baada ya kuwasilisha ombi lile, mahakama itakupatia ile inaitwa interim protection order. Ile interim protection order itakusaidia mtu yule aelezwe aweze kukaa mbali na wewe, asikukaribie.
Asikaribie pale ambapo upo.
Naam. Yule mtu yule pengine apewe makataa, aweze kuonywa dhidi ya pengine kuharibu mali fulani, ama aweze kuonywa pengine dhidi ya pengine ile wanasema sexual assault, kukugusagusa ama kukaribia katika kiwango fulani ambacho pengine haujaruhusu. Kwa hivyo ile ni sheria ambayo imejaribu kuelekeza polisi jinsi ya kufanya mambo yale.
Naam.
Lakini wewe pia mtu ambaye amedhulumiwa ana haki kuelekea katika ofisi ya mawakili aweze kupata mwongozo. Lakini watu wengi kwa sababu wanaweza kuwa hawajui ofisi ya wakili iko wapi na wanaelewa pengine ile ofisi ya polisi iko wapi, wanaweza elekea pale katika kituo cha polisi na wale polisi basi waelekeze katika ofisi za mawakili ili waweze kuelekezwa.
Katika ofisi za mawakili. Na labda kuna mmoja anazungumza, nauliza tu, na kufikisha kesi mahakamani inagharimu pesa ngapi? Manake wengi wanaogopa kuelekea mahakamani wakisema kwamba kutakuwa na ile cost implication ambaye itakuja nayo ile kesi ambaye anawasilisha mahakamani.
Naam.
Je, ni yeye ndio atakuwa analipia kesi ya dhulma za kijinsia ama ni vipi ambavyo sheria imejiweka ama mikakati na taratibu za mahakamani zimejiweka vipi kwamba kumsaidia yule mwasiriwa wa dhulma za kijinsia ama dhulma za kinyumbani kufika pale akiwa hana kitu awe ni mwenye kusikizwa na kupata haki?
Naam, kwa kweli Hassan, gharama ni mara mbili. Gharama pengine ya kuweza kuengage ama kupata zile huduma za wakili na zile gharama pengine zile za kulipa pale mahakamani. Mwanzo nianze na hii gharama ya mawakili. Ile sheria ni karibu inakaribia kwa usawa na ile mada tuliyokuwa nayo juma iliyopita, ile koti ya masuala madogo madogo. Ni kumaanisha hivi ya kwamba mtu ambaye amedhulumiwa si lazima aweze kupata usaidizi wa wakili. Ile sheria inapendekeza ya kwamba mtu hata kama ni wewe unaweza msaidia kuwakilisha hoja yake na uweze kukamtetea wewe peke yake pasina hata kuwakilishwa na wakili. Hiyo ni sheria. Kwa hivyo kufikia pale, hiyo sheria inajaribu kumkinga aliyedhulumiwa ama yule victim kupitia zile gharama kubwa sana ambazo mtu anaweza tozwa na wakili. Pili, kuna ile gharama ya kulipa pale mahakamani.
Naam.
Mahakama imejaribu kuweka gharama yake iwe chini kabisa. Iwe chini kabisa, unapata ni pengine unalipa shilingi 500 ama shilingi 1000 ili uweze kupendekeza hoja yako pale mahakamani iweze kusikizwa. Kwa hivyo ni muhimu sana wale wasikilizaji pia waelewe ya kwamba iwapo pengine ulipata kujeruhiwa na yule ambaye unamshtaki pale mahakamani, ukaenda pale hospitalini ukaweza kupata ukapata yale matibabu na kwa gharama fulani. Kwa hivyo kesi inapoamuliwa, Ile mahakama maarufu kama yule hakimu wa the Resident Magistrates Court, yule resident magistrate ama yule hakimu wa kiwango kile cha chini ana nguvu ya kisheria ya kuweza kuamuru yule ambaye alikudhulumu aweze kulipa ama kugharamia gharama yote ambayo umepitia, iwapo ile gharama pengine ya wakili, ile gharama ya kuelekea hospitalini, ile gharama ya kuwakilisha stakabadhi zako pale mahakamani. Kwa hivyo naam, ili upate ile fidia.
Upate fidia.
Kwa hivyo kwa kauli moja ni kwamba hasara yote ambayo utagharamia ama hasara yote ambayo utaumia wakati unajaribu kutafuta ile haki yako dhidi ya watu ambao wanajaribu kukudhulumu, ile gharama yote utaweza kuregeshewa na mahakama yule ambaye alikudhulumu ama yule ambaye unajaribu umemshtaki mahakamani kwa kudhulumu. Yule mjamaa ama yule mwanamke ataweza kulazimishwa na mahakama kukuregeshea gharama yote ile ama kukufidia.
Naam.
Naam.
Na labda kuna swala zima la dhulma dhidi ya watoto pia linaingia katika dhulma hizi za kinyumbani, na wakati mwingine watoto ni watu ambao hawawezi wakawa ni wenye kujieleza.
Naam. Kweli.
Kama kuna mtoto anakusikiza huko nje na labda kwa njia moja au nyingine anahisi kwamba amekandamizwa na kudhulumiwa, je, afanye nini?
Naam.
Hatua gani anaweza zichukua yule la pengine kwa njia moja au nyingine amedhulumiwa labda na mzazi ama mtu wa karibu na wazazi wake ambao hayuko, hana ile hali ya kuwa na uhuru mwingi wa kuzungumza mbele labda ya wazazi wake.
Naam.
Afanye nini mtoto kama yule?
Naam.
Ama sheria inamlinda vipi mtoto kama yule?
Kweli hilo ni swala mufti sana kwa sababu dhulma dhidi ya mtoto hutendeka mara mbili. Mwanzo yule mtoto basi anapata ile dhulma directly, moja kwa moja, pengine anadhulumiwa na babake ama anadhulumiwa na mamake ama anadhulumiwa pengine na shangazi, mjomba ama mtu yote yule wa familia. Ama pili, unapata ugomvi kati ya bibi na bwana. Ugomvi ule, yule mtoto, yes, yule mtoto anaathirika kwa sababu anasikia, anashuhudia, anaona mambo yanavyotendeka nyumbani.
Unaathiri ule mtoto.
Kwa hivyo ikifikia pale, yule mtoto ana haki kuelekea mahakamani. Na yule mtoto anaweza elekea mahakamani kupitia uwezo ama usaidizi wa polisi. Polisi wamsaidie kuweza kuwakilisha stakabadhi zake pale mahakamani ili kukingwa kupata zile protection order dhidi ya yule mzazi ambaye pengine analeta ile fitina ama yule jamaa wa familia yake ambaye analeta ile fitina katika ile familia. Ama pili, kuna wale social workers. Social workers unawapata katika pengine zile children offices. Ukienda pale katika children office, yule mtoto anaweza wasilisha hoja yake pale, aweze kujielezea kwa mapana na marefu ni nini ambacho kinamsumbua. Kwa sababu unapata pengine mtoto yule akielekea shuleni anapata shida kubwa sana.
Naam.
Kwa hivyo hata pale shuleni wale walimu pia wamepewa jukumu ya kujaribu kufuatilia yule mtoto na kujaribu kuona ni njia gani wanaweza tumia ili kuweza kusaidia yule mtoto. Kwa hivyo kufikia pale unapata si mzazi peke yake ambaye anaweza awasilisha hoja ya dhulma dhidi ya mtoto katika mahakama. La, kuna wale guardian. Unapata kuna shangazi wako, kuna ule pengine ndugu yake wa karibu, akiona pengine baba analeta fujo ama vurugu katika nyumba, ana haki ile ama jukumu lile la kuelekea mahakamani baada ya kuwakilisha zile stakabadhi. Na si stakabadhi ngumu sana kutayarisha, la, lakini kwa kuongozwa ile giza la pengine kutayarisha karatasi zile, unapata pengine mwangaza kidogo kwa sababu ya kuelekezwa vizuri.
Naam. Na labda je, unahisi kwamba ni wakati ambapo fomu kama zile za madai madogo madogo zinafaa ziwe zenye kuwasilishwa mahakamani ili iwapo kuna mtoto mdogo ambaye labda mwalimu ameshuhudia ama amesikia kutoka kwa mtoto mwenyewe kwamba kuna shida, matatizo pale nyumbani, je, unahisi kwamba kuna haja ya kuweka fomu kama zile za small claims ambazo akija pale atajaza tu na kesi yake ianze?
Naam, Hassan, kwa kweli lile pendekezo ni pendekezo la maana sana kwa sababu wakati mwingine Mambo ambayo wakili anafanya pengine anaona urahisi sababu ya mazoea, lakini ukipea jukumu lile mtu ambaye pengine hajaweza kuwa katika darasa la uwakili, anapata ugumu fulani wa kutayarisha makaratasi zile.
Naam.
Kwa hivyo ni pendekezo la maana sana, na najua idara la mahakama linashuhudia mazungumzo yetu ya leo. Ni muhimu sana idara ile ya mahakama iweze kupendekeza zile stakabadhi hususan ambazo mtu anaweza kujaza kwa urahisi, anaweza kupendekeza stakabadhi zile pale na kupata haki kwa urahisi.
Naam.
Ni kweli.
Na labda kuna mmoja anauliza tu hapa, anasema kwamba na je, mtu akiwa amekutia mimba na kuruka, anasema amerukwa, je, inaweza kuwa kuingia katika dhulma dhidi dhulma za kinyumbani?
Naam. Naam. Wakati kuna ugomvi katika familia, masuala mengi sana hujitokeza. Mwanzo kuna zile masuala ya kijinaa, criminal offenses. Kuna ile assault, kupigwa, ile ni moja. Pili, kuna hii mambo ya dhulma katikati ya familia ama katikati ya majinsia. Kwa hivyo hiyo ni pili. Ije pengine kuna swala pengine la mtoto pale.
Naam.
Kuna mtoto, unajua katiba yetu inapendekeza ya kwamba uhai unaanza wakati kuna ile conception katika tumbo ya mama.
Naam.
Ukishakuja na ile conception, basi kiumbe kile kiko pale katika tumbo ya mama kinakuwa ni kiumbe ambacho kinastahili kulindwa na pia kupatiwa pengine ile support ama msaada.
Naam.
Kwa hivyo kufikia pale, yule ambaye pengine mimba yake imerukwa ana haki kuelekea mahakama kuu. Ikumbukwe muda mfupi uliopita tuliweza kuelekea pale mahakama kujaribu kurai mahakama iweze kupatia kiumbe kile mtoto ama yule fetus iweze kumpatia haki yake ili ile baba ama yule ambaye anashukiwa kuwa baba ya mtoto yule aweze kulazimishwa na mahakama kuweza kutoa ile inaitangwa maintenance kwa yule mwanamke.
Naam.
Kwa hivyo kufikia pale ni vizuri sana tuweze kutofautisha mambo.
Naam.
Iweje pengine yule ametiwa mimba alafu yule mjamaa akaruka ile mimba, ana haki ya kuelekea mahakama kuomba msaada kupitia makataa ama oda za mahakama ili aweze kusupport yule mtoto.
Naam.
Lakini ikija pengine yule mjamaa bali pengine na kumtia mimba na kuiruka, anaanza kumkejeli, anaanza kumtusi, anaanza kumfanyia mambo fulani ambapo pengine inaweza chukuliwa kama ile domestic violence. Kwa hivyo kufikia pale anaweza elekea mahakama aweze kuomba zile makataa ya jamaa huyu apewe ile inaitangwa protection order, asije kwangu, asiniguse, asikaribie nyumba yangu na asinitumie meseji ama ujumbe mfupi, na asiende pia pale katika ile mitandao ya kijamii kuenda kupost ama kuandika kitu fulani ambapo pengine ndaweza kukwazwa katika roho yangu.
Kujaribu naam. Swali lingine la mtazamaji ni mtazamaji wa kiume, anasema kwamba je, naweza nikawasilisha kesi ya dhulma za kinyumbani moja kwa moja? Manake mimi wakati ambapo nilienda kwa kituo cha polisi walinicheka kuwa mwanamume anapigwa na mkewe.
Naam, masuala yale huwa yanatendeka mara mingi sana.
Naam.
Unapata polisi kwa sababu ya zile unyanyapaa ile, kwa sababu ya itikadi ama pengine historia yetu.
Unyanyapaa fulani.
Wanawake ndio wanajipata katika zile shida za kudhulumiwa.
Naam.
Lakini tulivyosema tukianzisha show ya kwamba wanaume pia wanajipata katika shida zile. Kwa hivyo ukijipata katika ile shida, nenda pale katika kituo cha polisi, na yule Inspector General wa polisi ana jukumu la kuweza kusaidia afisa, baadhi ya maafisa katika kituo cha polisi waweze kusoma na kufundishwa ili tusiweze kupata visa kama hivi vya unyanyapaa. Mwanaume anapeleka pale jambo lake, anaanza kuchekwa na wale mapolisi ambao wanafaa kumuongoza, kwa sababu ukisoma ile Protection Against Domestic Violence Act, wale polisi wana jukumu ambao wamepewa jukumu la kusaidia. Wewe ukienda pale na jambo kama hili ama shida kama hii, wana jukumu la kukuelezea. Wanakuambia unaweza elekea mahakamani na pia unaweza mfungulia mashtaka hapa, tuweze tukamtia mbaroni, aweze akashtakiwa pale mahakamani. Na pia wewe ukielekea mahakamani kuweza kuomba zile protection order, ndiye asije akaharibu mali, asije akaanza kukutusi, kukutafuta katika vyombo hivi vya mitandao ya kijamii, aweze kuendelea kukusumbua.
Mitandao. Naam.
Kwa hivyo kufikia pale, najua alichekwa Wale polisi, kwa sababu wale polisi hawajaweza kupata yale mafunzo rasmi haswa kwa mambo kama haya, kwa sababu mambo haya ya familia, dhulma dhidi ya jinsia moja na ile nyingine, dhulma katika familia ni mambo ambayo yataendelea kuwa nasi miaka nenda miaka rudi. Naam.
Naam, na labda tukirejea kutoka mapumziko mafupi tutaangazia, anasema kwamba wakati mwingine dhulma hii inatoka kwa watoto kwenda kwa wazazi.
Naam.
Mzazi anahisi kwamba watoto wake sasa ni kama ambao pembe zimekuwa zaidi zimemshinda yeye.
Naam.
Anahisi kudhulumiwa akiwa pale nyumbani kwake. Hayo tutajibu baada ya muda usiokuwa mrefu. Mpenzi mtazamaji, usisende mbali, tunarejea na wakili Shadrack Wambui baada ya muda usiokuwa mrefu.